Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo tumekuja na darasa nzuri sana na ni fupi wala si refu sana. Leo tumekuja kuwasaidia watu ambao wenye tatizo la sihru an-nafith ama sihru al-uqad. Ili jambo ni zito sana, na nikuombe wewe ambaye unapita katika chaneli yetu, unaangalia video zetu, basi leo hebu jaribu kutulia, alafu itazame kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili uweze kuchukua zile nukta muhimu, uweze kuchukua ile mambo muhimu, huenda kwa namna moja ama nyingine yatakuja yatakusaidia. Hii sihru nafith ni nini au sihru luqad nini? Huu ni ule uchawi wa kupuliza mafundo, mafundo, na ni mbaya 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 sana huu. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, wa min shari nafathati fil uqad. Kwa hiyo huu ameueleza, na huu ulimpata hata kiongozi wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad. Yeye alifanyiwa hii, zilichukuliwa nywele zake, zilipochukuliwa zikaenda kufukiwa katika kisima na mtu mmoja anaitwa Labid. Huyu alikuwa ni Myahudi huyu. Kwa hiyo alichukua akaenda kufukia na akafanya mambo yake yale. Basi Mtume akawa anaumwa sana maradhi ya kichwa, na muda mwingine akawa hajielewi elewi yani, mpaka Jibril akateremka na ndo akamteremshia zile sura mbili zile, kul a'udhu binnas na kul a'udhu birabbil falaq, kimaana kwamba kila aya moja ikawa inafungua fundo moja la huu uchawi. Sasa leo nataka nikakuelekeze kwanza ishara na dalili ambazo zinamkumba mtu ambaye mwenye hali na mazingira kama haya, alafu nitakuelekeza namna gani sasa unakwenda kumsaidia au kujisaidia kwa mtu mwenye hali na mazingira kama haya. Ndio maana nikasema leo usipite, tazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ndio maana nimeanza, sikutaka kukwenda katika mambo mengine yote, atuingie moja kwa moja tuangalie. Kwanza nianze kukupa dalailu za mtu mwenye mazingira na hali kama hiyo. Dalili gani kwanza anakuwa nazo? Ya kwanza kabisa, maradhi. Kwa sana sana maradhi ya kichwa ama misuli au mifupa. Muda mwingine kikohozi kile kikavu sana, alafu muda mwingine mtu anadhoofika anakonda tu. Mabaya sana haya. Hii ni ishara ya kwanza, huenda mtu huyo kafanyiwa hii sihru nafis au sihru luqad, chawi wa kupuliza ule wa mafundo, huenda kafanyiwa. Kwa hiyo ya kwanza kabisa ni hii ambayo tumeieleza hapa, mtu kupata maradhi ya kichwa ama misuli kumuuma sana ama mifupa, na muda mwingine kukohoa kikohozi kile kikavu kinamkuta sana mwenye hali na mazingira kama haya. Hii ni ya kwanza. Lakini ya pili, muda mwingine anaweza akawa na fighter sana katika mapambano ya kimaisha, yani anajituma vibaya sana katika maisha sana, lakini wallahi ladhim kila anapofanya yani anazidi kurudi nyuma, yani haizidi haipungui. Labda anawezekana kama mtu ambaye labda anapata tu riziki yake ya kula, kuendesha tu maisha ya kawaida, lakini si ile ya kuyanyuka kabisa, inakuwa haiwezekani kabisa kabisa. Kadiri itakavyokuwa, basi huwa anaishia katika mazingira na hali kama hiyo. Kwa hiyo jiangalie, pengine unayo hii sihru an-nafith au al-uqad. Kwa hiyo ndio maana tukasema darasa la leo liangalie kwa makini, video usipeleke mbele, iangalie, uende kwa namna moja ama nyingine ukapata faida katika darasa hili. Kwa hiyo ya kwanza tumeeleza kupatwa na maradhi ya kichwa au misuli au mifupa au kikohozi kinakuwa kikavu na mingine, na muda mwingine mtu kudhoofika tu afya yake bila sababu yoyote. Kwa hiyo ya pili ni yule ambaye mtu anakuwa fighter kweli kweli, yani jembe sana katika kuhangaika, lakini maskini Mungu yani haizidi haipungui, ataishia kupata chakula na kupata mambo mengine. Na ikitokezea yani siku imeenda ile vupu kapata kitu fulani hivi, basi lazima litokee jambo adhimu, alafu ile pesa yote akatumia katika lile jambo lile. Hii hali ni mbaya sana, na ndio maana nasema leo nitakuelekeza mpaka jinsi ya kuondosha hali mwenye hali kama hiyo anaondosha vipi. Hii dalili ya pili ndugu yangu, hiyo dalili ya pili. Lakini ya tatu sasa, ambayo ni mbaya sana kwa mtu mwenye mazingira na hali kama hiyo, kumfanya mtu kuwa mwenye kuchukiwa tena popote anapokwenda shekhe, Atoke hapa Dar es Salaam labda aende Kigoma, aende sijui Lindi, aende wapi, popote anapokwenda, yani watu yani chukia sana sana kabisa. Hata kama alikuwa labda yeye ni fundi labda mfano, na akawafundisha watu fundi fulani hivi, labda wakaenda sehemu kutaka kupeleka kazi zao, basi pengine zile za wanafunzi zinaweza kubalika, kia mwalimu ikawa imefeli kabisa, mpaka anajiuliza sasa sio wanafunzi wangu, ina maana hawa, lakini wanafunzi wanakuwa wako juu, yeye yuko chini. Umeona bwana? Alafu kuchukiwa na watu kila afanyalo, yani kwa watu na kwa baya shekhe. Tena kibaya zaidi muda mwingine, yani mpaka wale ndugu wa karibu au pengine wengine anawasaidia sana, anawabeba kweli kweli, lakini thamani yake na wema wake wanakuwa hawauoni kabisa kabisa kabisa, mpaka anajiuliza kulikoni, yani mpaka muda mwingine anataka kususa kabisa hata kuwasaidia. Hiyo hali mara nyingi inatokea sana kwa mtu ambaye amefanyiwa hii sihiru nafis au sihiru al-uqad. Ndio tukasema tutaielezea vizuri ili uielewe, pengine unawezekana ukawa na moja ama mbili katika haya, alafu tutaelekeza namna gani unaweza kujiokoa au kujisaidia katika hali na mazingira kama haya. Hiyo hapo ya tatu. Lakini ya nne anakuwa mtu mwenye kusingiziwa sana sana, tuhuma mbalimbali. Unaweza ukapewa kesi ya kusingizia, kesi ambayo hata ajabu ajabu hielewi, ikitokea na kutokea, basi yani yale mabaya mabaya mabaya, basi mara nyingi unapewa wewe yani. Mpaka unajiuliza kulikoni shekhe. Yani kila likizuka lile baya lile, basi la kuwewe katika familia, iwe katika familia, iwe katika sehemu ya kazi, iwe katika mji ambao kwamba unayoishi, basi mazingira kama hayo yatokea. Hii ni dalili ya nne katika zile ambazo leo tutakusudia kuzieleza. Kwa hiyo kama unazo hizi, basi tutakwenda kukueleza mbeleni sasa namna gani unaweza ukajitoa katika mazingira na hali kama hiyo. Ndio maana nikasema darasa la leo hili, hii video usirushe, yani itazame kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufaidika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ya nne ni hiyo. Ni hiyo ya nne, kwamba mtu anapewa yale mambo mabaya mabaya ndio anapewa yeye. Kitu kibaya kibaya anapewa yeye. Lakini ya tano sasa, hii inatokea katika swala zima la mahusiano katika nyumba. Mfano mtu huyo kama ana mke wake, yani anaye mle ndani mle, kitendo cha kuwa naye mle ndani, basi kila kitu kinakuwa mtihani shekhe. Lakini kama mmoja wapo akisema aondoke akakae sehemu nyingine, yani hata wao wawe sehemu mbili tofauti, basi utakuta pengine hali inaweza ikaenda vizuri huko nyuma. Lakini kitendo cha kuwa pamoja tu, basi ile hali inakuwa mtihani kwao. Na hata kama wanasema hawa labda washare mfano biashara, washare kitu fulani, kikishare tu, basi kinakuwa na mitihani sana katika hali kama hiyo, mitihani sana sana sana. Alafu kingine kwamba yale maradhi yale yanakuwa hayapungui. Yani akitoka baba basi jua atakuja mama, akitoka mama basi jua atakuja mtoto. Na kama watanunua kitu cha thamani, yani kitu cha thamani, lazima kitu kile kitokee na mtihani tu. Lazima kitokee na mtihani, kama itakuwa nyumba, kama itakuwa gari, chochote utakachonunua lazima kitu hicho kitatokea na mitihani. Sasa jiangalie kama mazingira na hali kama hii ipo, basi leo utakwenda kuangalia namna gani unaweza ukajisaidia kwa hali na mazingira kama hayo. Hiyo ni ya ngapi hiyo? Hiyo ni ya tatu. Lakini ya sita, mwenye mazingira kama haya basi anakuwa hatamani kabisa tendo la ndoa, huwa halipendi. Aidha kama anaye mwanamke hali hii anakuwa hapendi, na kama anakuwa naye mwanamume hali hii anakuwa halifurahii wala hapendi. Muda mwingine hata jogoo yule anakuwa mtihani katika mazingira na hali kama hiyo. Yaani anaweza akakaa hata mwezi wala hana habari yoyote kuhusiana na jambo hilo. Hiyo ni ya sita. Lakini ya saba, anabadilika. Hata kama alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa msalihina, basi huwa ana change, anakuwa mtu wa kupenda maasi. Anakuwa mtu wa kupenda maasi. Ndio utashangaa ndugu yako alikuwa na swali, alikuwa mtu wa Mungu, lakini ghafla tu kabadilika, utaona anataka kunywa bia. Yaani zile sehemu za anasa anasa yeye mara nyingi tunazipenda sana. Mpaka unajiuliza kwamba kulikoni, mbona mwanzoni hali yake haikuwa hivi huyo. Hizi ni miongoni mwa ishara na dalili za mtu ambaye ana sihiru an-nafith au sihiru al-uqad. Sasa leo nataka nikuelekeze kwa haraka haraka namna gani unakwenda kufanya au kumsaidia mtu mwenye hali na mazingira kama haya. Nisikilize kwa makini sana sehemu hii, kwa makini sana. Hizi nilizokueleza hapa, hizi ni dalili, na nimeishia ya ngapi? Ya sita. Nimeishia sita. Ya saba, kizazi chake kinakuwa na mtihani. Yaani akizaa watoto huyu, Watoto wake wanakuwa mtihani sana. Kwanza wanakuwa wahuni, penda sana starehe. Hata kama mzazi anaamua waongoze wanaye katika mwongozo mzuri, lakini wapi, hawaelewi chochote shekhe, chochote hawaelewi. Hawa watu wa starehe tu, watu wa kupenda sana mambo ya anasa anasa nini, lakini yale mambo ya kimaendeleo wanakuwa hawapendi shekhe. Kizazi chake kinakuwa katika mazingira na hali kama yale, kinaharibika kizazi. Hayo watoto wa kike au watoto wa kiume wanakuwa wahuni tu shekhe kabisa. Yaani hawa hata kama anasema wabebe hawa afanye hivi, atajisumbua tu mpaka yeye mwenyewe kwanza we yuko sawa sawa katika hali na mazingira kama haya. Sasa kama mazingira kama haya na hali kama hii unayo, basi sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni mtihani mzito na ni mkubwa sana kwako shekhe. Asihru an-nafith ama sihru al-uqad ni mbaya sana husha. Na hii ndugu yangu, usije ukadharau au ukaona kama jambo la maskhara. Kama una mazingira kama haya, basi jisaidie haraka sana kabla ile hali haijashamiri na kustawi katika mwili wako. Ikishastawi na kushamiri, basi hata kuondosha kwake kuna shughuli kubwa sana katika hali kama hii. Sasa leo nataka nikuelekeze sasa namna gani unakwenda kuondosha hali kama hiyo. Utakachofanya, tafuta kitambaa chochote kile na rangi yoyote ile, alafu utakifunga mafundo mangapi? Utakifunga mafundo 11. Unakifunga mafundo 11. Ukisha kifunga tayari, sasa unachukua kidole chako hiki hapa, unakiona hiki hapa, hiki hapa, hiki unakiweka hapa mdomoni hivi, alafu unakiingiza katika chini ya ardhi. Ni maana ukikitoa hapa kitakuwa na athari ya mchanga. Kitakuwa na athari ya nini? Ya mchanga. Kishakuwa na athari ya mchanga, ukishakuwa na athari ya mchanga, utasema maneno yafuatayo sasa. Na hapa ndo nakuomba unisikilize kwa makini sana hapo sasa. Utasema hivi: Bismillahi tulbatil ardhi, tulbat ardhina biriqati ba'dhina yushfa sakimuna biidhni rabbina. Narudia, kidole kishero mchanga tayari umeshashika mafundo yako yale, unachukua hiki unakiweka hapa, alafu unakizamisha kwenye mchanga, alafu unasema hivi: Bismillahi turbat ardhina biriqati ba'dhina yushfa sakimuna biidhni rabbina. Alafu unafungua fundo moja lile la kwanza. Ukishafungua fundo moja la kwanza, unakuja kusoma aya hizi. Ya kwanza nasema afahasibtum annama khalaqnakum afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turjaun. Hii ni ya kwanza. Alafu utaendelea fataala Allahu almaliki alhaq la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili utasoma wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka biabsarihim lamma sami'a dhikra wa yaquluna innahu la majnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Nairudia tena, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahu almaliki alhaq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Hiyo ya kwanza. Hii ni aya ya mwisho katika Surat Almu'minin. Ya pili, wa in yakadu alladhina kafaru liyazliqunaka biabsarihim lamma sami'a dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lilalamin. Hii ni aya mwisho katika surati Nun wal qalami wama yasturun. Hizi ukimaliza kusoma hizi, maana hii mara saba na hii mara saba, utasoma qul huwallahu ahad mara tatu, qul a'udhu bil falaq mara tatu, na qul a'udhu bin nasi mara tatu. Ukimaliza hapo tena sasa unakwenda katika lile fundo la pili tena, unakwenda katika fundo la pili, unatia tena kidole, unaweka chini hapa, alafu kwa mtindo huu mpaka unakwenda kumaliza yale saba. Ukiyamaliza yale saba, Basi hapo biashara imekwisha na ule mtu anakuwa tayari ameshafunguka. Kwa hiyo hii unaweza ukafanya wewe mwenyewe kama uliwahi kufanywa, unahisi umefanywa hivi, ama unaweza ukamfanyia jamaa yako ambaye unajua huyu kafanywa hivi, ama unaweza ukamfanyia hata mtu aliye mbali, isipokuwa yule aliye mbali yeye anatakiwa kwamba awe na kitambaa kile ambacho kakifunga ni mafundo tayari. Haya maneno haya unaweza ukamwandikia hata kwa lugha ya Kiswahili ayaseme, alafu wewe msomaji ndio utakuwa unasoma huko. Ukisoma alafu unamwambia haya hapo sasa fungua, anafungua mpaka unamaliza yale saba, inakuwa alhamdulillah tayari umeshamsaidia mtu mwenye hali na mazingira kama haya. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.